Barikiwe jina lako Mfalme, kwa sababu ya ulinzi, upendo wako. Mengi yalipangwa kutokea kwetu, lakini Bwana ukayapangua ili tupate kuwepo leo. Haya tu yanatosha Mungu kukutukuza, kwa sababu ni muujiza zaidi ya vile vingi tunavyoviona muujiza. Maana laiti tungefunguliwa macho yetu na kuona kama yule mtumishi wa Elisha alivyoona. Mungu, kuna mambo mengi tunayopitia, lakini wewe Bwana unatuma malaika zako wanaweza kutushindia kwao. Asante kwa wema wako na ukuu, asante kwa utukufu wako. Asubuhi ya leo tunavyoendelea tena na sessions zetu, tunapokwenda kumaliza, endelea kututia nguvu, tukakuone wewe, tukajifunze kwako, tukakae katika wewe, na mwisho wa siku Mungu, jina lako tu ndio likatukuzwe, kwa sababu unastahili, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, amen. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii nyingine tena ambayo Mungu ametupatia tupate kushare maneno yake. Ni mshukuru pia Pastor Huruma Nkone na Pastor Joyce kwa wasau wa mimi kusimama hapa, lakini pia pastorate nzima na uongozi wa kanisa. Tulianza session yetu hii ya ndoa na familia, maombi kwa ndoa na familia. Siku ambayo tulianza tulisema kwamba tunatamani na tunatakiwa tuhakikishe ya kwamba tunaomba rehema kwa ajili ya familia zetu. Tukasema tunahitaji rehema kwa sababu huko duniani ambako tupo, ambako wake zetu, wame zetu, watoto wetu wapo, huko kuna makadhi ambao hawamchi Mungu wala kuwajali wanadamu. Kwa hiyo wanapitia mambo ambayo ni magumu, mitego mingi, na bila rehema ya Mungu hatuwezi tukasimama. Tukaongea siku ya pili kwa habari ya kufocus, kumtazama Kristo Yesu. Tunapokuwa tukitazama mambo mengine kama ambavyo ilitokea kwa Petro, tunaishia kuzama na mwisho wa siku tunapoteza kile ambacho Mungu ametuwekea kwacho. Na siku yetu ya tatu tukaongea kwamba upo umuhimu, japo kuomba kama individuals ni jambo zuri na tuendelee kufanya hivyo, lakini ipo nguvu ya ziada pale ambapo tunaomba kama familia. Tukaambiana ya kwamba inabidi tujifunze, inabidi tuwe na tamaduni ambayo inatuhakikisha kwamba katika nyakati zote tuhakikishe kwamba tunaomba kama familia, tunaomba na wake zetu na wame zetu, tunaomba na watoto wetu, tunaomba na wale watu wote ambao tuko nao katika majumba yetu. Tukifanya hivyo tutaweza kuikwepa ile mishale ya ibilisi ambayo mara nyingi huwa anaangalia katika familia ile sehemu ambayo ni dhaifu, alafu anaipiga huko. Hata wewe ambaye una nguvu, sehemu dhaifu ikishapigwa, kama ambavyo ilivyokuwa kwa Petro, tunaacha kumtazama Kristo na kuanza kudili na ule upepo ambao unapita kwa yule mtu ambaye dhaifu. Mwisho wa siku wote tulio na nguvu na tusio na nguvu katika familia tunajikuta tupo katika hali ambayo ni nyonge zaidi. Kwa hiyo lazima tuondoe mianya, tuondoe yale maeneo ambayo shetani anaweza akayapitia, kwa kuhakikisha kwamba yoyote ambaye yupo katika nyumba yetu anatembea na Mungu. Yoshua tulisema habari zake, akasema chagueni leo mnayetaka kumtumikia, lakini mimi na nyumba yangu. Sio Yoshua peke yake, yeye na nyumba yake. Every time you have to think, inabidi ufikirie kwa namna ya kwamba ni wewe na nyumba yako. Kwenye kumtumikia Mungu sio peke yako, ni wewe na nyumba yako utamtumikia Bwana. Leo tunapokwenda kumaliza, nilitamani tuongee tu mambo mawili ambayo niliwaza kwamba tuyaweke hapo. Nilikuwa natamani tuongee jambo moja la shukurani, lakini kuna jambo jingine limeingia hapa. Nikasema hebu niliseme kama ambavyo ninaguswa kulisema. Haya yote nilitaka nisome, tutakwenda kusoma katika kitabu cha Efeso, lakini kwanza nilitaka tusome kutoka katika Wathesalonike wa kwanza 5:18. Wakati tunaendelea kuomba, wakati tunaendelea kumtafuta Mungu, hii ni reality ambayo, uhalisia ambao nilitamani tuujue. Wathesalonike wa kwanza 5:18. Kabla ya hili neno tusome Yakobo 4:3. Yakobo 4:3 inatupa uhalisia wa maisha yetu kama wana maombi. Yakobo 4:3, Biblia inasema hivi: hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Kumbe tunaweza tukawa tunaomba lakini tunaomba vibaya. Kwa hiyo kuomba tu kama kuomba sio mwisho wa yote. Wakati mwingine tunaaminiga, mimi nikiwa mwana maombi, Mungu nishamweka kiganjani, ni mambo yote yashakuwa sawa sawa. Lakini Yakobo anatuonya, anasema huwa wakati mwingine tunaomba vibaya. Kwa hiyo unaweza ukaomba tena ukaomba kwa marefu sana, unaweza ukaomba tena ukaomba kwa kufunga, lakini ukaomba vibaya. Biblia inatuonya kama tukifanya hivyo tunaweza tukaomba lakini tusipate vile tunavyovitaka. Kwa wakati mwingine, japo Biblia inasema mkibisha mtafunguliwa, mkiomba mtapewa, kama tunaomba vibaya, basi vile ambavyo tumetamani kuwa navyo tunaweza tukavikosa. Sasa leo nilikuwa nataka tuangalie vitu viwili ambavyo vinaweza vikatuguide sisi tusiombe vibaya. Vinaweza vikatuguide sisi tusiombe vibaya. Jambo la kwanza linatoka katika ile Wathesalonike 1:5-18 ambayo nilitamka hapo nyuma kidogo. Wathesalonike wa kwanza 5:18, Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo anavyoongea hapa Paulo kwa Tesalonike, anawaambia jambo mojawapo ambalo kwalo huwezi ukakosea. Tumetoka kuongea habari ya kwamba Yakobo anatuambia unaweza ukaomba lakini ukaomba vibaya, na kwa maana hiyo usipate unachokitaka. Lakini hapa Paulo anatueleza liko jambo moja katika yale mawili ambayo tutaongea leo ambalo hatuwezi tukakosea kwalo. Ili jambo Paulo anasema ni kushukuru. Hatuwezi tukakosea kwa sababu Paulo anasema kushukuru ni mapenzi ya Mungu. Yaani tunaweza tukakosea tunavyoomba, tunaweza tukakosea kwenye mambo mengine mengi, lakini kwa sababu shukurani ni mapenzi ya Mungu, hakuna namna yoyote tunaweza kukosea tukiwa tunazitoa. Kwa hiyo mimi nilitamani sana maombi yetu kama familia tuyaombe tukiwa tumejawa na shukurani. Wakati mwingine tunaweza tukafanya maombi afu tukawa tunamlalamikia Mungu badala ya kuomba, na ndio hivyo tunakuwa tumeomba vibaya hatupati. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunamuomba Mungu, lakini vile ambavyo tunaviomba ndivyo hivi Yakobo anavizungumzia kwamba tunaomba kutokana na tamaa zetu tu. Kwa hiyo tukiomba hatuvipati. Lakini kuna ombi ambalo moja ambalo hatuwezi tukakosea tukaomba vibaya. Na hili ombi anasema Paulo ni kushukuru. Kwa nini? Kwa sababu haya ni mapenzi ya Mungu. Ninatamani kwenye maisha yetu tukumbuke hili, liwe kama ni ombi la kudumu kwenye nyumba zetu. Tumuombe Mungu kwa kumwambia Mungu asante kwa sababu umetulinda leo. Tumwambie Mungu asante kwa sababu nina mume, nina mke. Tumwambie Mungu asante kwa sababu nina mtoto na yuko hivi alivyo. Haijalishi kitu gani ambacho unakipitia. Hata kama unachokiona kwa damu na nyama sio kitu cha kukitolea shukurani. As long as Mungu anasema hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu, hauwezi ukawa umekosea. Hata kama kwa akili zako za kawaida ukiangalia unasema nilitamani niwe na hili, huna. Hata kama kwa akili zako za kawaida ukiangalia unasema yani nimemuomba Mungu sana kutoka hapa nilipokwenda kule kwingine, lakini sijafika. Haijalishi, katika mazingira yote shukurani huwa ni maombi yaliyo sahihi, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kwetu. Kwa hiyo ule wakati mwingine tunakuwa na ukame wa maombi, wakati mwingine inakuwa ni ngumu hata kupiga goti. Funguo wa kufanya hivyo ni kufanya shukurani kwa Mungu. Na hakuna fimbo ambayo inaweza ikamchapa shetani kama shukurani. Yaani shetani akikuangalia namna hii anakuona amekupiga, umepigika. Alafu wewe bado ukawa na nguvu Ukawa na kusudio kwamba pamoja na haya ninayoyapitia, pamoja na kwamba nipo katika magumu, bado ninaweza kumshukuru Mungu kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kwangu haya mambo yanayonitokea. Shetani lazima atayarike, kwa sababu hajazoea kuona watu ambao wanaweza kushukuru Mungu pamoja na kupita magumu. Anapokuletea mambo magumu ni kwa sababu anategemea wewe utanungunika. Majuzi tulisema waliponungunika wakaletewa nyoka za moto zikaanza kuwang'ata. Lakini anapokuchokonoa ili unungunike, alafu wewe ukamshukuru Mungu kwa sababu unajua hayo ni mapenzi ya Mungu kwako, aisee, unakuwa ni mtu ambaye hauwezi kutikiswa tikiswa. Unakuwa ni mtu ambaye unaweza ukatabasamu hata katika mapito yoyote yale. Unakuwa ni mtu ambaye shetani atajua kabisa ninaweza nikaenda kokote lakini sio pale. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa mtu wa shukurani. Naomba nirudie tena kwa kusisitiza, tunatakiwa kushukuru sio kwa jambo moja. Biblia inasema kwa kila jambo. Tunaposema ni kwa kila jambo, maana yake kuna uwezekano yakawa mambo ambayo sio mema, kwa sababu Biblia inasema kila jambo. Biblia haisemi kwa mambo mazuri. Biblia haisemi pale ambapo nina furaha na amani. Biblia inasema kwa kila jambo. Kwa yale ambayo hatuyapendi, yale ambayo hayatutii raha, yale ambayo hayatuamshi, yale ambayo hayatusimamishi, yanapotutokea, kwa sababu nayo ni sehemu ya kila jambo, alafu tukamshukuru Mungu, tunakuwa tumeyatenda mapenzi ya Mungu. Tunaweza tusiwe manabii, tunaweza tusiwe mitume, tunaweza tusiwe watu wa ajabu, wachungaji, maaskofu. Tunaweza tusiwe na uwezo wa kuona maono, kutabiri na kadhalika, lakini katika hili Mungu ametusaidia kutambua. Ametupa roho ya kutambua kwamba tukilifanya hili, haijalishi tuko down, haijalishi tunaumwa, haijalishi umepata, tutakuwa tunafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hata kama wewe umeokoka jana na tukikuuliza mapenzi ya Mungu ni nini, alafu ukawa haujui, shukurani ni mapenzi ya Mungu. Unaweza tu ukawa unashukuru shukuru tu. Unaweza usiwe na yale ya kuombea, lakini wewe ukawa unajimwaga tu, unasema Baba, asante kwa kuniweka haya, asante kwa pumzi nilio nayo, asante kwa sababu ya familia yangu, asante kwa watoto wangu, asante kwa mke mume, asante kwa hao wanaoishi pamoja nami. Unapokuwa unafanya hivyo, unakuwa unafanya mapenzi ya Mungu, na hauwezi ukafanya mapenzi ya Mungu alafu Mungu asikubariki. Kwa hiyo katika mengi ambayo tunayapitia, kama tungejiondoa akili zetu katika hayo, katika hizo pepo za mbisho ambazo zinapita huku na huku, alafu tukasema hata kama sijisikii nitamshukuru Mungu kwa kila jambo linalotokea kwangu, tutakuwa tunafanya mapenzi ya Mungu. Na hauwezi ukafanya mapenzi ya Mungu ukawa vile ulivyo. Lazima utakapoendelea kufanya mapenzi ya Mungu, Mungu atajitokeza kwako na hali yako itabadilika katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili ninalotaka kuliongea, nataka niliongee katika context ya kanisa la Efeso. Wiki kama sio mwezi mmoja uliopita, Mwalimu Makwaya alikuwa anafundisha hapa, akaliongelea kanisa la Efeso na aliliongelea vizuri sana. Ukiwa na muda unaweza ukasikiliza ile recording kuona ili kanisa lilikuwaje. Lakini kwa ujumla wake kanisa la Efeso lilikuwa ni kanisa ambalo Paulo alilipenda kuliko makanisa yote. Lakini pia lilikuwa ni kanisa ambalo halikujichanganya. Ili kanisa lilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa limekaa kwa namna ile ambayo Paulo kwa kweli alitamani kanisa ambalo amelianzisha liwe. Kwa hiyo mahusiano yake yeye Paulo na lile kanisa la Efeso yalikuwa ni mahusiano zaidi ya baba na mwana, yalikuwa kama ni mtu na rafiki zake, anaongea nao. Ukisoma maandiko, the way anaongea nao ni kama anaongea na watu ambao ni marafiki, ni watu ambao ni watu wa karibu, watu ambao angeweza kuwaambia siri za ndani, watu ambao anajisikia huru kujiachia kwao. Yaani alilipenda hili kanisa kwa viwango hivyo. Kwa hiyo nakupa huo muktadha wa haraka haraka ili ujue yale tunayokwenda kuyasoma yanatokana na muktadha huo, kwamba Paulo Alikuwa na mahusiano ya karibu mazuri na hili kanisa la Efeso. Sasa pale ambapo mtu anakuwa na mahusiano ya karibu na mazuri, huwa unatamani kuona anahitimisha vipi. Unatamani kuona kama ulikuwa unapendwa na mzazi wako, kama ulikuwa unapendwa na mtu anaye guardian wako, mtu anayekulea, unatamani kujua huyu anaacha wosia wa aina gani. Tunajua kwamba Paulo alikuwa analipenda hili kanisa. Kwa hiyo tunatamani kuona aliwaachia wosia upi, kwa sababu hicho ambacho atawaachia lazima kitakuwa ni kitu ambacho kitawapa wao msingi wa kuendelea katika yale mazuri ambayo Paulo aliyaona. Kwa hiyo interest yangu ikawa kwenda kwenye sura ile ya 6 mwishoni kabisa pale kitabu cha Waefeso, ambapo Paulo anaongea na hawa watu. Ukianza kusoma ile, Paulo wala haongei kitu cha ajabu. Paulo anaanza kuongelea kitu ambacho tumekuwa tukikiongea kwa wiki hii nzima. Paulo anaanza Efeso 6 kuanzia 1, baada ya kuongelea mambo makubwa ya kimbinguni, maono ya ajabu, miujiza na kadhalika, Paulo anaongelea familia. Kumbe familia ni kitu cha ajabu mno. Huwa tunakimbilia mambo mengi, lakini msingi wa ushindi ni familia. Ungetegemea Paulo aanze kuambia kama ambavyo aliongea na makanisa mengine alipokuwa anaongea kwa mfano na Wakorinto, alikuwa anaongelea kuhusu karama, nyinyi mnaweza kunena, mnaweza kufanya nini. Alikuwa anaongelea mambo makubwa makubwa tu. Saa nyingine anasema bwana, nimefika hata kwenye mbingu ya saba huko, na mambo makubwa ya kiroho. Lakini anapoongea na kanisa ambalo analipenda, liko moyoni mwake, anapowapa siri sasa za kuagana kwamba msimameje, anaongelea habari ya familia. Anasema katika mstari wa kwanza 6:1, enyi watoto watiini wazazi. Anaanza kudili na watoto. Anasema waheshimu baba yako na mama yako, amri hii imepewa ahadi. Anaendelea kuwaongelea hao. Anaanza kuongelea wale ambao wanakaa kwenye nyumba, watumwa wale. Anasema katika mstari wa 6, katika mstari wa 5, enyi watumwa watiini wao walio bwana zenu. Anaendelea kuyaongelea hayo hata na wakina na mabwana anaongelea habari zao. Yaani anaanza kuzungumza habari za kwenye nyumba, watoto, watumwa, wazazi wakaeje. Hii Paulo anatupa siri kwamba msingi wa sisi kusimama sio mbwembwe mbwembwe nyingi ambazo tumeziona kwamba ndio unakuwa na upako ukiwa navyo, lakini msingi ni namna gani mnakaa katika nyumba, ni namna gani mnaishi katika hiyo nyumba ambayo mpo. Na ndio maana wakati anakwenda sasa kuliaga mwishoni kanisa lake analolipenda, azungumzii vitu vya ajabu vya kimafunuo, anazungumza namna ambavyo watu wanatakiwa wakae katika nyumba zao. Ninatamani Mungu atusaidie tuweze kukaa katika nyumba zetu kwa namna ambayo itatupa msingi wa kupokea vingine. Manake Paulo anapowapa usia wa mwisho hawa watu waliokuwa anawapenda, alikuwa anawapa usia wa nyumba akijua kwamba siri ya mafanikio yawe ya kimwili au ya kiroho ipo kwenye nyumba. Kwa maana hiyo, watoto wawatii wazazi wao, watumwa wakae vizuri na mabwana wao, wazazi wasiwachokoze watoto. Anaanza kuongelea habari zao, kila mtu na majukumu yao, ili mwisho wa siku nyumba inasimama, na nyumba ikisimama, manake kanisa, taifa na kila kitu kinaweza kikasimama. Alafu anakwenda katika mstari wa 10, neno lile ambalo tunalipenda sana, anasema hatimaye. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema finally, yaani kwamba nimeshawaambia mambo yote niliyotamani kuwaambia myaelewe, yale mambo yote ambayo nilitamani myajue nyinyi marafiki zangu. Kwa hiyo mwishowe, finally, hatimaye, mnachotakiwa kufanya ni kuzidi kuwa hodari katika Bwana na uweza wa nguvu zake. Tunapoishi katika maisha yetu kama hawa wa Efeso ambao walikuwa ni watu ambao walikuwa wanajiweza, watu ambao walikuwa successful, inabidi tujue mwisho wa yote sio kufurahia furahia yale ambayo tulionayo, kwa sababu hayo tulionayo yanapita kwa nyakati, ni season tu. Tunatakiwa tujue hatimaye baada ya hayo kutokea, hatimaye baada ya sisi kufurahi, hatimaye baada ya sisi kuhuzunika, hatimaye baada ya sisi kupitia yoyote yale, tuzidi kuwa hodari katika Bwana. Yaani usije ukapitia katika hatua ambayo itakuona wewe umekwisha kufika.
Usipite katika hatua alafu ukahisi kwamba mimi nishashinda yote. Usipite katika hatua alafu ukiangalia huku na huku unaanza kujipima na wakina Kinyondo, alafu unaona kwamba wewe yani kama ushafika yani tayari, kwa sababu unamuona Kinyondo ana struggle. Anasema mwisho wa yote hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana. Wakati tuko kwenye furaha kwenye familia zetu, wakati tuko na amani kwenye familia zetu, ndio wakati ambapo shetani anaweza kwa urahisi sana kupenya. Wakati tunaona maisha yako mazuri, kila kitu kinatembea vizuri, huo ndio wakati ambapo ni rahisi sana kupigwa. Ndio maana nawaambia watu wa Efeso, pamoja na kwamba nyinyi kanisa zuri, pamoja na kwamba maisha yenu nimeyapenda, pamoja na kwamba mmefanya mambo mengi, nyinyi watoaji, nyinyi mko vizuri, mnakwenda hivi na vile, na nimeshare moyo wangu kwenu, ninataka niwaambie mwisho wa yote, hatimaye muwe hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Hili ndio hitimisho ambalo Paulo alikuwa anatamani aliweke kwa watu wake. Alafu akataja vitu kadhaa pale ambavyo tunavisoma na tunavielewa vyote, kuanzia mstari ule wa 11, zile silaha ambazo tunatakiwa kuzivaa, alafu akazielezea. Kwa wiki hii msingi wetu upo katika silaha ambayo inaelezewa katika mstari wa 18. Biblia inasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Kwa hiyo anataka tuwe watu wa maombi, tukisali katika Roho. Alafu anaendelea kwa kutamka kwamba mkikesha kwa jambo hili, ila anataja siri pale mbele, ambayo hili ndio jambo la pili nilitamani kulizungumza. Anasema na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Yaani anazungumza zile silaha kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na uwezo wa nguvu zake, vaeni silaha zote. Sasa zile silaha anavyoanza kuzitaja, anakuja mstari wa 18 anazungumza silaha ambayo tunaizungumza kwa wiki hii ya maombi. Lakini anapozungumza hii silaha ya maombi katika ule mstari wa 18 pale mwishoni pale anazungumza jambo ambalo ni zito, ambalo nilitamani leo tuliongee kama jambo la pili kwa haraka. Anasema na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Wapendwa, maombi ni mazuri, kukesha ni kuzuri, lakini kuna siri ya pili. Nimekwambia siri ya kwanza kushukuru. Tunashukuru kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Kama hatuyajui mapenzi ya Mungu, si tunashukuru afu tunakuwa tumeyafanya, tunapokea kwa sababu tumeyatenda mapenzi ya Mungu. Lakini siri ya pili ambayo anatupa hapa Paulo katika mstari wa 18 pale mwishoni ni kwamba tunatakiwa kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Hakuna siri kubwa katika maisha ya kifamilia kama kuwaombea wengine. Yaani wakati wewe unaona maisha yako yako sawa, hata yasipokuwa sawa, wewe utaendelea kuwa umetunzwa katika Mungu ikiwa wakati wote ukiwaangalia wale wengine ambao wana struggle wakati huo wanapata shida, wewe unawaombea. Biblia inasema dumu hapo. Unataka ndoa yako ikae vizuri na familia, siri ipo katika kuwaombea ambao wana struggle. Kwa hiyo ukiangalia ile nyumba ambao wako kwenye mitikisiko tikisiko, ukiangalia wale wengine ambao wameseparate, wengine ndo kabisa wamedivorce, siri ya wewe kuomba na kufanikiwa na familia yako ni wale kuwepo katika kudumu katika maombi yako wewe. Yaani kila wakati unapokuwa unaomba, wakati unaombea watoto wako, unakumbuka kwamba wale, angalia yule mtoto baba yake na mama yake wameachana. Angalia ile nyumba ambayo sasa hivi ina mitikisiko. Every time unawaombea wao, unakuwa wewe unajinufaisha zaidi. Kwa sababu Paulo anasema mdumu, na hizi ni silaha tumetoka kusoma hapo juu kwamba ni silaha ambazo tunatakiwa kuzivaa. Sasa hii ni silaha sio tu kuomba, sio tu kukesha, bali kuwaombea wengine. Wakati mwingine mambo magumu mabaya yametupata ni kwa sababu tuko very selfish. Na wakati mwingine tukakosea hata kujifananisha na wengine ambao hawafanyi vizuri, alafu tukajiona tuko vizuri, tukajisikia vizuri, tunakuwa tunajiweka tayari kupigwa na shetani. Silaha ni mimi kukaa na kusema ninafanya maombi, yes. Na Paulo amezungumzia umuhimu wa familia, yes. Lakini ninachotakiwa kudumu nacho katika maombi ni kuwaombea wale watakatifu wanao struggle, ni kuiombea ile ndoa ambayo haifanyi vizuri, Ni kumwombea yule mtoto wa jirani yangu, wa mshirika mwenzangu ambaye anapotea. Ni kumwombea yule mume wa mshirika mwenzangu ambaye anakwenda mbali. Ni kumwombea yule mke wa mshirika mwenzangu ambaye anarudi nyuma. Yaani unapodumu katika kuwaombea, wewe unavaa silaha. Miaka ya zamani mtu mmoja alinihadisia, alikwenda jeshini, mimi sijawahi kwenda jeshini. Anasema wakati huo miaka ya 80 wakiwa jeshini, nchi yetu ilikuwa inapambana katika kuleta uhuru katika nchi za kusini mwa Afrika. Lakini ni katika wakati huo huo nchi yetu ya Tanzania ilikuwa inapitia mambo magumu sana. Yaani kulikuwa na uchumi mgumu, maisha yalikuwa magumu katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo walipopata wasaa kwenye kambi yao, amekuja waziri wa mambo ya waziri wa defense, mambo ya ulinzi. Wakati huo alikuwa mzee Daktari Salim Mohamed Salim. Wale waliokuwepo kwenye ile kambi, huyu bwana ananihadisia, wakaona hii ndio opportunity sasa ya kumbana huyu. Kwa hiyo wakawa wamejipanga kwenye wakati wa kumuuliza maswali huyu waziri wa ulinzi na usalama, wote wakawa wamejipanga kumuuliza swali moja, kwamba hivi nyinyi mnajitambua kweli? Nchi yetu iko katika umaskini sasa hivi, tunakula dona, hata sabuni kupatikana ni shida. Tunawezaje kupeleka majeshi kusini mwa Afrika kupambania wakati hizo hela tungezitumia kula? Kwa hiyo wote walikuwa wamejipanga, wakawa kila mmoja anapiga hilo, anapiga hilo. Mwishoni huyu bwana akanihadisia akasema, mzee Salim Mohamed Salim akasimama, alafu akawaambia, jamani, kuna mwandishi wa habari hapa? Wakasema hamna. Akasema hata kama yupo, ninaomba haya tuyaongee kiuzalendo. Akaambia, mnajua kwa nini tunaenda kupambana kwenye mapambano yale? Akaambia, nisikilizeni, huyu mkaburu ambaye anakwenda kuvamia kwenye hizo nchi mnazozisema, iwe ni Zimbabwe, iwe anakwenda kupiga Zambia, iwe ni Angola, iwe ni Mozambiki, Msumbiji, akiwamaliza wale, step inayofuata anaingia kwenye nchi yetu kutupiga. Kwa hiyo unapotuona sisi tunakwenda kupambana huko vita ilipo, huko kwenye nchi ya nje, hatuendi sawa. Kuna namna ya kuwapenda, kuna namna ya ujirani, lakini kiukweli tunakwenda kupambana kule ni kwa sababu hii vita tusipokwenda kupigana kwao, mwisho wa siku tutakuja kuipigana kwetu, kwa sababu yule akipigwa akachukua kule, mwishoni atakuja atataka kuchukua na kwetu. Kwa hiyo akamaliza kwa kuambia tunapigana kwao ili vita ile tuipigane, ni afadhali tuipigane nje kuliko kuipigana ndani. Kwa hiyo sisi kupigana vita hivi vya ukombozi wa kusini mwa Afrika, pamoja na kwamba tuna njaa, tunapigana kwa sababu tunajua vita hiyo ikija kwetu tutapata shida kuliko tukipigana kwao. Natamani uelewe kwamba kumwombea mteule ambayo yuko katika shida ni kupigana vita ikiwa bado iko nje. Ukijisahau utakuja kujikuta hiyo vita inapigana kwenu. Hakuna matatizo yanayotokea ndani ya nyumba vita ikawa kali, hata mkisameana visiwepo vidonda. Kwa hiyo ni afadhali uende ukaipiganie nje hiyo vita. Yaani ukamwangalia yule dada ambaye ni rafiki yako anapita katika magumu, alafu unasema leo nafunga na kuomba kwa ajili yake. Maana yake umepigana vita ambayo ungeipigana wewe ndani mwako kule nje. Kwa hiyo huko itabakia huko huko, haiwezi ikaja huku. Ndio maana Paulo anasema hizi ni silaha mnazozivaa. Unakuwa umevaa silaha, unakuwa umepambana, kwamba unakwenda unapambana nje ili isije kwako. Kuna vita nyingi ambazo tumeziruhusu zinaingia kwenye nyumba zetu, ni kwa sababu wakati wa furaha tunawasahau wale wanaopita kwenye magumu. Laiti kama tungejua kwamba tunajitetea, tunajilinda pale ambapo tunapigana vita vya wenzetu, tungetumia muda mwingi kufanya hiki ambacho Paulo anaandika, mkidumu katika kuwaombea watakatifu. Hii ni siri ambayo nilikuwa nataka nikuambie ya pili, kwamba hebu tukae tudumu katika kuwaombea wale wanaopitia magumu, na tunapofanya hivyo tunakuwa tumejilinda. Leo nilitamani kwa kumalizia tuyaongee haya kwamba katika maombi yetu kama familia, kama ndoa, tukumbuke kuomba kwa kushukuru, kumshukuru Mungu kwa chochote tulicho nacho, kwa sababu hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Tukifanya hivyo hatutakuwa tunaomba vibaya. Lakini pia inabidi tuvae silaha. Ametuambia kwa context ya kifamilia Paulo, baada ya kuzungumza habari ya watoto kutia wazazi, wazazi msiwachokoze watoto, watumwa watini mabwana na kadhalika. Katika hiyo context ametuambia tuvae silaha, mojawapo ni maombi, na namna ya kuvaa hiyo silaha ya maombi ni kudumu katika kuwaombea watakatifu.
Hebu tujifunze na kuamua leo kwamba vita tukaipigane huko huko ambako ilipo na sio huku ndani. Tusisubiri naingia ndani, na mwisho wa siku tutakuwa watu wa heri ambao familia zetu zina nguvu. Baba, asante kwa sababu wewe ndiye Mungu. Nalibariki jina lako kwa sababu umetutunza na kuendelea kutuponya kama wanao. Na leo umeendelea kutuambia kitu ambacho tunahitaji kuwa nacho. Kumbe Mungu, hata tunapopitia magumu tunatakiwa tuendelee kukushukuru kwa sababu hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Na Biblia inasema ni kwa kila jambo tu. Hata yale ambayo hatuyapendi tutakushukuru wewe. Hata yale yanayotuumiza tutaendelea kukushukuru wewe. Hata yale yanayotutikisa tikisa, yale ambayo tungetamani yawe yameondoka, tutashukuru kwa sababu hatuwezi tukakosea wakati tunashukuru. Tunaweza tukakosea hata tukaomba vibaya, lakini tunapokuja kwenye habari ya kushukuru hatuwezi tukakosea. Na ndio maana Bwana tunaomba utupe moyo wa shukurani. Tuwe na moyo wa kusema asante Mungu kwa hiki ulichotupa. Lakini pia tunakumbuka habari ya Paulo ambapo alipokuwa anaongea habari ya familia akaishia kutuambia mwisho wa yote hatimaye tuwe hodari katika Bwana na uwezo wa nguvu zake, lakini tuvae silaha. Na silaha ambayo tumeiangalia leo katika Efeso 6:18 ni ya maombi. Pale ukatupa siri ya pili ya kwamba katika kuomba kwetu tudumu katika kuwaombea watakatifu. Yaani Bwana, yale ambayo tunaona yanatokea kwa wenzetu kule, yale ambayo ni magumu tunaona wanapitia wenzetu kwenye ndoa zao, kwa wame zao, kwa wake zao, kwa watoto wao, Baba ukatukumbushe tudumu katika kuyaombea hayo yatoke. Ukatukumbushe kwenye maombi yetu tuandike sehemu kama ni maombi ambayo ni permanent, yani manake umetutaka tudumu, yawe ni maombi ya kudumu, kwamba tutaombea ndoa ambazo ziko na matatizo, kwamba tutaombea ndoa ambazo zina mitikisiko, kwamba tutaombea watu ambao watoto wao wana shida, kwamba tutaombea mahitaji ya nyumba zingine. Tukidumu huko, Mungu, tutakuwa tumevaa silaha ambazo shetani hawezi akatuingilia tena. Asante kwa sababu wewe Mungu unaweza na unatupenda. Hata sisi kufika leo ni kwa sababu ya upendo wako tu. Tunalibariki jina lako kwa sababu unatupenda upeo. Tunakutukuza kwa sababu wewe kutupa uhai leo ni kwa sababu unataka kututengeneza zaidi na zaidi. Na sisi tunajiachia mbele za uso wako Bwana. Tunashuka mbele ya milki yako wewe ili ukatutengeneze, tukakujue zaidi, tukakupende zaidi. Zaidi sana Mungu, ukatuvishe roho ya shukurani, tukakumbuke kukusifu wewe, kukutukuza wewe, kusema asante kwa pale ulipotufikisha, kusema asante kwa nyumba zetu, asante kwa wake zetu, asante kwa watoto wetu, asante kwa wame zetu, asante kwa wale wanaoishi kwenye nyumba zetu, asante hata kwa nyumba zetu za future, kwa sababu hayo ni mapenzi yako kwetu Mfalme. Naam, tutazikumbuka zile ndoa ambazo zinapitia magumu. Baba, utazisimamisha kwa sababu wewe ndio uliozianzisha wewe. Tunakwenda kinyume na kila nguvu za giza, falme, mamlaka, pepo wabaya, kila hila za yule mwovu, kinyume ya ndoa zote za watu wako wewe. Baba, tunasambaratisha na kufitinisha ufalme wa kuzimu ambao unaleta mafarakano kwenye ndoa hizi. Tunakukaribisha wewe tena kwenye nyumba zao, maana wewe unasema unapokuwepo wawili watatu kwa jina lako wewe Mungu unakuwa pamoja nao. Hebu ukawe pamoja nao hawa, wakaone furaha tena ya ndoa zao. Ile furaha iliyowakutanisha wakachumbiana wakaoana, tunairudisha kwao sasa katika jina la Yesu Kristo. Ile furaha waliokuwa nao na watoto wao wakifurahi, Baba, tunairudisha kwao katika jina la Yesu Kristo. Utawafunika kwa nguvu zako, utawafunika kwa mbawa zako. Damu ya Kristo itakuwa katika miimo ya nyumba zao. Atakapokuja mharibu akiona hiyo damu, ataondoka kwenye hizo familia, ataondoka kwenye hizo ndoa, ataondoka kwa hao watoto, ataondoka kwa hao wame na wake. Utawaacha katika uzima utokao nao, maana wewe Mungu umekuja ili tuwe na uzima Kristo, kisha tuwe nao tele. Baba, asante kwa sababu unamwaga uzima tele kwao. Sio tena Mungu watapita katika yale wanaopita, maana yeye aliyepita amekuja ili kuchinja, kuharibu, kuua, lakini Bwana unakwenda kuwapa uzima, kisha wanakuwa nao tele. Watatoa shuhuda kwamba ndoa zao ziko sawa sasa, watasema watoto wao wako sawa sasa, watasema nyumba zao zimekaa sawa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Tunakutukuza Mungu kwa wiki njema uliotupa, tunakurudishia sifa, utukufu, tukileta shukurani za mioyo yetu kwako, maana tunajua wewe ni mzabibu, sisi ni matawi. Baba, tukiwa na wewe tutazaa mengine 30, 60, 100, lakini bila wewe Mungu hatutazaa tunda hata moja. Ndio maana tunashuka kwako kwa shukurani tukisema asante Baba kwa kutuchagua, asante kwa kutupenda tugali wenye dhambi. Libarikiwe jina lako na kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, amen.